Wasimamizi wa taasisi za mipango miji wametakiwa kusimamia vyema eneo hilo ili kuyalinda na kuyaboresha mazingira ya visiwa vya Zanzibar. Hayo yamesemwa na Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, katika viwanja vya skuli ya Mwera iliyopo wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa zoezi la upandaji miti katika maeneo mbalimbali ya skuli za serikali visiwani humo.
Moja linalofanya kwamba miti inang'olewa, miti haipandwi, ni usimamizi wetu wa mipango miji. Tunasahau kwamba nyumba mwenzake ni miti. Kwa hivyo tuko busy kupanda miti mwahala ambapo wakati mwingine wala hamkustahili. Tumjue mwahala mwa kumhifadhi kwamba hapa kadri itakavyokuwa haiwezekani, hatukaruhusu hapa pakajenga, kwa sababu yapo maeneo ambayo tungeweza kujenga bila kuathiri miti iliyopo, lakini tumejisahau katika hilo. Kila pahala leo panajengwa. Pahala utakapokuta pori leo, ukipita baada ya miezi miwili unakuta pori la nyumba, na haikuwa lazima. Ni kwa sababu ya kushindwa katika mipango miji. Na mipango miji si kugawa viwanja tu. Mipango miji ni matumizi bora ya rasilimali ya ardhi. Taasisi zote zinazohusika na mipango miji na usimamizi wa mipango miji, kwamba tujitahidi katika hili, kwa sababu ni jambo ambalo kama hatukulisimamia vizuri litatuletea maafa katika nchi yetu.
Aidha, Mheshimiwa Othman amesema serikali ipo tayari kushirikiana na jamii wakiwemo wadau wa elimu katika kutatua changamoto zinazokabili skuli mbalimbali hapa Zanzibar, sambamba na kuwataka walimu wa skuli ya Mwera kuhifadhi kumbukumbu ya darasa lilosomea rais wa kwanza wa Zanzibar hayati Abeid Amani Karume, ikiwa ni sehemu ya historia.
Na niwaambie kwamba tuko tayari sisi kushirikiana na nyinyi. Zile changamoto nilizoziona katika skuli ya Mwera, nadhani nimesema kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulitoa maelezo mazuri juu ya jitihada za serikali, lakini na moja jingine ni kwamba niwaambia tushirikiane katika kuwavuta na wenzetu wengine, ili baadhi yao tusisubiri serikali. Tukishirikiana, baadhi ya changamoto kama za vikalio na mambo mengine katika skuli zetu tunaweza tukayatatua. Na naomba kwamba lile tulosema darasa basi tulihifadhi, maanake hifadhi ya historia nayo ni sehemu ya uchumi.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Rashid Hadid, amewataka wananchi wa viunga vya Mwera na jamii kwa ujumla kuwa na uzalendo wa kupanda miti katika maeneo yao ili kuepusha athari za kimazingira na za kiuchumi.
Wananchi wa Mwera kwamba tuone hali halisi ya mambo yanavyokwenda. Ipo haja tusisubiri operation kama hizi za kusubiri kwamba kuna uzinduzi wa upandaji miti. Tushirikiane kikamilifu kuona kwamba tunapanda miti kwa wingi katika maeneo yetu. Tumeona athari kubwa inavyotupata sasa hivi. Nazi ilikuwa tunazipata kwa wingi hapo Unguja, lakini leo minazi hazipatikani kutokana na hali halisi ya kukata miti ovyo, miembe ovyo na mambo mengine ambayo yanaathiri tabia ya nchi katika maeneo yetu.
Zoezi hilo ambalo linatarajiwa kuhusisha upandaji wa miti zaidi ya 20,000 katika skuli za Unguja na Pemba linaratibiwa na taasisi mbalimbali za serikali na binafsi ikiwemo chuo cha Microtech. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais.